Nilikwambia kwamba Jesus message was about three things. Yesu injili yake yote ukisoma. Na last year tulikuwa tunaongea Holy Spirit. Nikakwambia ukitaka kujua mambo ya Holy Spirit sana, soma kitabu ya Matendo ya Mitume. When you want to understand Jesus, study the gospel in the prophetic books from Genesis to Mark. Do you know Genesis to Mark ni kitabu kimeandikiwa Wayahudi. And the message was about a man. Ukisoma hizo vitabu zote zilikuwa zinaongelea Jesus. Nitakuonyesha tunaenda kustudy hizi vitu. The depth of the word of God, the depth of knowledge ndio shetani anaogopa. Shetani anaogopa kanisa lisiwe na kuzama sana na kumjua Yesu sana. Yesu, shetani angetaka tupapase Yesu pa kidogo kidogo tuondoe, tuende kwa vitu zingine. Siongei kwa ubaya, lakini kuna vitu hata unaweza angalia hata kwa runinga zinahubiriwa nasema ya kwamba God, watu wako ni kupotea wanapotea. Yaani unajiuliza hiyo masaa yote ni nini? Do you know the lowest level ya manifestation ya Holy Spirit ni kufukuza mapepo? The lowest, kiwango kile cha chini sana roho kuonekana. Kwanza ni kuongea na ndimi, number 2 kufukuza mapepo, number 3 healing. Those are the primary levels of the Holy Spirit. Every believer anavaa kuwa in the spiritual realm. Glory to Jesus. Anavaa kuwa na nguvu za kukemea shaitani na anahama in the mighty name of. Inavaa tukienda kwa fellowship zetu, hata nguvu zina affect majirani wa hizo nyumba zingine. Sema amen. Mimi si Bible, mimi zamani sikuwa pastor, nilikuwa kiongozi wa fellowship. Na tulikuwa tunaendaga fellowship, watu wanapona kwa hiyo plot. Literally wanasema wakati kulikuwa kunahubiriwa, nimesikia nguvu nikatoka, anajoin fellowship. Na hivyo ndivyo tulijaza kanisa letu. Tukienda mahali tunahubiri, nguvu za Mungu zinashuka. Sema amen. So ni the lowest level. Tulienda Motherland. Motherland kilikuwa kijiji ya Chang'aa. Kabla tuhubiri tunafagia kinyesi cha wanadamu. Na tulifanya kazi ya Mungu. Within a session of time, hizo drum za Chang'aa zilibaki moja. Na kijiji watu wakaokoka, tukawabeba watu tukawapeleka kanisani. Hata leo kuna mzee mmoja anauzaga vitabu pale tao. Na baadaye akatuambia, nimesikia nipe Mungu mahali pa kujengewa kanisa. Tulipewa 30 by 90 section 3. No ndari kamwana ga kiroho ndiamenyaga. Pastor wetu akasema Mungu hajamwambia. Huyu mama guy. 30 by 90 section sio si ni milioni kama 5. Section 3 3. Eh? Milioni cigana? Sita. Keigwe. Nguvu za Mungu ziliingia hiyo kijiji. Watu wakasema huyu ndiye Mungu tunataka. And I was a brother. Na kuna wakati ningeenda kuhubiri na nimebeba vichwa vya kuku. Kũrĩtwo nĩcio ngũthĩnjaga ngũkũ, ngakua mara na ngatwarĩra wa kanene. Ngĩtiga ndathima mara kwa wa kanene ngathiĩ injili. Ninawaombea mwaka huu tusiwe tunabebwa na viwango vya chini vya nguvu ya Roho. Na kuombea mikono yako ikuwe na capacity. Ukitembea mahali unasema mundu ena Yesu. Sema haleluya. Hiyo shamba afadhali ningechukua. Mnasema imefikisha 20 million. Kwa hiyo I am a poor millionaire. Na si Mungu anaweza rejesha. Mimi hata Murang'a nilipewa shamba na nikaipeana, sasa nikipata iko hapo nuthu kule Gituto. Waliona nguvu za Mungu, watu wanapona, miujiza mikubwa, ishara za ajabu. Semeni amen. Watu wanakuja kanisani thanksgiving, wanakaa kwa kiti wakigoja pastor asimame, wananitafuta hapa mbele, wanaona siko. Tomesi ya day pastor, wewe mnakumbuka hiyo miaka. Huyu alikuwaga dereva wa Nissan. Wanakuta mimi si pastor. Kumbe mimi ni mshirika, niko kule ndani. Wananiambia tulikuja kanisa, haukukuwa kanisa jana. Akamwambia nilikuwa. Tu hatukukuona pale kwa wachungaji. Mimi hata bishop anijui vizuri. The lowest level ya Roho Mtakatifu ni hizo vitu, kuongea na tongues, word of knowledge, kusikia Roho, kuelekeshwa, kuishi maisha ya utakatifu, kukataa dhambi. Hizo ni viwango vya primary. Ugaimeni.
Ni makosa sana mtu wa kiwango yangu ati aragia na atumia guku. Pastor ni aranyitirwo na guku gwa single mother. Hizo ni viwango vingine. Semeni shetani ashindwe. Sema amen. Kutoa mapepo. Huh? Tulikuwa tunaendaga fellowship, tulikuwa tunaenda Siranga. Na nilikuwa nahubiri, nikihubiri wale watu waliokoka hawakuwa hapo, walitoka kwa manyumba wakasema nimesikia neno nikiwa nimelala. Wanakuja. Mtu alikuwa kwa kitanda anaamka. Kuna mzee hapa, mzee Mkamba hapa, hii koma rokeana hapo chini. Alikuwa amerushiwa jini. Jini ya kulala. Wakilala saa 3 watajisikia the following day saa 7. Na ni mfanyi kazi kwa serikali. Ndũngĩũkĩria mũtwe. Sasa saa moja akatuambia kanisa yetu pastor alikuwa anasimamaga saa 10 kuhubiri. So hii masaa ya saa hizi tulikuwaga na masaa mengi ya kwenda kukunywa chai bla bla, guthie koma, maana tulikuwa tunaiba, tunatoa jasho, tunaenda kukauka. Mimi nilikuwa natumia masaa hayo kuendea watu wale ambao nimealika kanisani. Sasa akatuambia dakika hizi tunaweza kimbia kwa nyumba tuombe na by saa 10 tukue hapa. Tulienda hapo na James na brother Age. Na tulipoingia ulisikia literally hapa kuna mapepo. You sense demons. Tukaanza kumlilia Mungu. Tulipoanza kuomba hapa kwa kona kwa sini kulichomoka nyoka mkubwa kuliko hii. Wale tulikuwa nao nikaona wameanza kutoka nje ya mlango. Nikabaki sema, come in the name of Jesus. Unajua sikuwa najua deliverance, sijui kuna kwa wapi. Ni ndahoyaga ta mundu tweũĩ. Here, chomeka. Nasema moto wa Bwana. Wapendwa walirudi na nyingi, nikawashukuma nikawabigira mutiko ndigangĩkũma nyoka, nikawaikiza ndani. Tuliposema amen, aikohe mundu acokire kwaria. Niliona James anasema, "Sasa ni nini?" Abijira kuacha uoga wewe. Sema amen. Then baadaye nikaanza kuwafundisha jinsi ya kuamini Mungu. Sema amen. Nawaambia unapoongea sio unaongea, you become mouthpiece ya Mungu. Sema amen. Sikuwa najua nitakuwa pastor baadaye. Bwana asifiwe. Sema amen. Hata umwai mnamuona hapa, ako hapa ni pastor. Nilikuwa nahubiri mahali, alitoka na huko akipiga nduru. Aliangukaga hapa. Watu wakaanza, nikawaambia ni nyinyi mmemleta hapa? Wacheni alale hapo. Leo ni pastor wetu. So, na ulikuwa na shati ya check ndiriganagirwo, na kutoka hapo alifuata Mungu. So ukituona hapa tuko na testimony kwa fellowship and the power of God was evident. Na achilia neema ya nguvu za Mungu juu ya mtu katika jina la Bwana. Hey, roho ya ukafu na iondoa kwa hii madhabahu. Na achilia nguvu za kuomba, nguvu za kupenda Bwana kwa jina la Yesu. Sema hallelujah. So nikasema Jesus was very simple. Was very simple. Nitarudia sababu najua mlikuwa hamko hapa. Jesus hakuhubiri mambo mengi. Yesu alihubiri mambo matatu. The message of Jesus was about three things. One, he was teaching about the kingdom. Maujumbe ya Yesu alikuwa anasema kingdom. Ukisoma in the book of Matthew chapter 6 verse 10 alisema unapoomba pray hivi: Baba wetu, our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Because Jesus brought a kingdom. Maana katika dunia hii kulikuwa na ufalme mwingine wa adui kutoka Genesis chapter 3. Shetani alipodanganya Adam, kila alichukua, he took dominion ambayo iko Genesis chapter 1 verse 28. Alisema and go and have dominion. Sema hallelujah. So kile Mungu atatufanyia, ataturegeshea dominion mwaka huu kwa jina la Yesu. Sisemi hatujaokoka, tunataka kuunderstand more. Maana ndugu yetu Peter anasema nimekuja kuwakumbusha mambo haya. Sema amen. So ukiangalia Matthew 6:33, Yesu alikuwafundisha vizuri polepole. Ukianzia chapter 5 ni about beatitudes. Beatitude unajua ni kubadilisha watu. Matthew ukiangalia Matthew 6:33 baadaye akawaambia, lakini baadaye ya kusumbuka, verse 25 inasema ya kwamba msisumbuke kile mtakula, mtakunywa, mtavaa nini. Ndege wa angani hawalimi na hawana mashamba, Na wanakula na wanashiba. Maua ya Solomon haikuwa na mkulima, lakini ilikuwa marembo sana. Nyinyi ni wa maana kuliko ndege wawili. Sio ni masomo ya zamani tulisoma. Lakini hapo akasema mwisho, but seek his kingdom, righteousness, all things will be given to you. Hallelujah. Mwathani ndakĩheo goci. Bwana asifiwe. Na ukiangalia hapo in the book of Matthew chapter 11 verse 12, Yesu alisema kile nimeleta si mkate, nimeleta ufalme, na wale wataupokea lazima watumie nguvu kuupokea. Maana shetani hataki upate ufalme, angetaka ujoin church, angetaka uende tu maombi. You waste your years going out in the city of Nairobi for prayers, for prayers, na mahali unadanganywa, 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 and at the end you become nothing. Ni makosa sana pastor kama mimi nikae na vijana kama hawa. At the end they are becoming nothing. Hawajui Mungu. Hawajajua Mungu. Ni makosa nikae na wewe hapa, sijakufundisha Yesu. Na anasema ya kwamba from the day of John the Baptist until now the kingdom of God, heaven has been forcefully advancing and forcefully men laid hold. Ufalme unakuja. Na anasema atakayeupokea ni chango. Ndio tunakuja maombi. We wrestle against principality and powers and ruler zinazozuilia ufalme wa Bwana ufanye kazi. Shida mingi za familia yenu, that we are not bad people, but tulijipata tumezaliwa kwa family ziko zimeingizwa kwa maagano ya falme zingine ambazo hata zilitolewa kafara, zilitolewa sadaka. Oni kesha tulikuwa tunaongea na one of my family hapa, tukakaa pale sana juu walikuja kesha. Asante wale mlisunguka na gari, hao walitoka Kayole. Na wananiambia shwari kwetu nyumbani, tupeleke habari hii njema, tafadhali kuja Gishagi. Wananiambia tunaona kuna uovu. Nikaambia inaonekana kijiji hiyo kijiji kuna ufalme. Kiangalia hata boma yenu, bidii mnafanya, vile mnajitoa, lakini kuna vitu vina resist kwenu uthamaki wa ngoma. There is another kingdom. So ndio inasemekana ufalme wa Mungu huwa unapiganwa msipokee. You can go to church, you can join a church, you can get a title. I can itwa pastor, niitwe prophet, niitwe apostle, niitwe bishop, niitwe na hiyo haina, niitwe daktari. Hata last year but one watu university walikuwa hapa na wakasema tumechunguza, tumechukua data zako, we know everything about you, ile kazi umefanya bla bla, na tunataka kukupea honorary doctorate. Kaambia gojeni. Rĩu daktari. Na si baya. Wakati wako ukifika nitakuwa Doctor Kenyatta. Si baya, sema ambia jina lako si baya. Maana walinipea data ya kazi. Kwa andũ matwĩragia wĩra wa mũndũ, amen. Sema wakasema tumeambiwa, tumechunguza, tumeuliza mpaka wanasiasa wametuambia what you are doing, especially to transform people's life. We want to honor you. Kaambia time has not come. Unaweza pata hizo title zote. But brethren, kama hutaweza kuaccess the kingdom, shetani atakulalia. Kwanza atakulalia na uoga na kufikiria tu kama mtu wa kawaida. But ukiaccess utabadilika sana. Sasa tutumiaga, tuko na mambo mengi about the kingdom, sitaongea sana hapa. In the book of Mark chapter 1 verse 15. Habari, unajua ukitaka kujua miujiza ya Yesu, enda kitabu ya Mark. Ukitaka kujua genealogy, Yesu alitoka wapi, enda kitabu ya Matthew. Ukitaka kujua history ya Yesu, enda Luka. Ukitaka kujua who is Jesus, go to the book of John. Ukitaka kujua miracles, Mark. Mark hakuanzia na hadithi, alianzia na miracles and power. Mpaka chapter 2 watu walisema no. Who is this? Speaking like a man with authority. Mwathani arokumio. I remember about 20 years ago, nilikuwa nafundishanga the book of Mark, how Jesus alikuwa na tarafasi na vile Yesu, I was preaching that, na nadhani ndio rebuild imani ya wokovu vizuri ndani yangu, maana foundation yangu ilikuwa hiyo. Mwathani arogocwo. Sema amen. Ukiangalia Mark chapter 1 verse 15 inaelezea mambo ya ufalme wa Mungu. Na ufalme huu, eda kitu kingine cha pili alihubiri, naongea haraka tu, he preached about a king. Ukiangalia in the book of Matthew chapter 2, wale tulisoma hapo wakati wa Christmas, wale mamajusi walisema tumekumkuja kumuona the boy who is born the king. Who is born the king.
Hawakusema tumekuja kuona mtoto tu, ati kijana amezaliwa. Walisema mtoto mfalme. Mpaka Herode akasema huyo mtoto lazima apigwe. Na nikasema vita za watu wengi zilianzia ukiwa mdogo, kwa sababu kuna kitu kiko ndani yako kilionwa na shetani na wewe hukukiona. So shetani aliona mfalme, majirani waliona Mary amepata mtoto. Na tukasema December kuna kitu kiko ndani yako ukipiganie. Bwana asifiwe. Hiyo ni story from East came to Jerusalem. Walisema enda verse 2, enda verse 2 uone. Enda verse 2. And ask, where is the one who has been born? Born? Has been born what? Mutithome andũ a Ngai. Born the king. We saw his star in the east and have come to worship him. So Mungu hakufanyi kile kitu anataka kukufanya sababu umekuja church. Hata church ni Mungu amekuleta hapa. Bible inasema hakuna mtu anaweza enda kwake kama hajaletwa. Hata hawakusema where is the one who has been born boy, baby boy. Hakusema baby boy who is born king. King. Nyina ndari mwathani arokumio. Jitie moyo, jitie moyo. Jitie moyo, jitie moyo. Sema amen. So the message of Jesus ilianzia kusema the king. Ali preach the kingdom of the king, because where there is a king, there is a kingdom. Number 3, alihubiri about no, tumalizane hiyo kwanza, hiyo Matthew chapter 2, Revelation chapter 17 verse 14. Naipendaga sana hii. Inasemanga ya kwamba now he is the King of Kings. He is the Lord of Lords. Those are powerful declarations in your prayers. Revelation chapter 17 verse 14 inasemanga yeye ni mfalme wa falme. Eh? They will make war against the Lamb, but the Lamb will overcome them because he is the Lord of. Aliye ndani yako ni mwana-kondoo, na hata wakipigana naye utashinda, sababu yeye ni Bwana wa nani? And the King of who? And with him will be his God, chosen and faithful. Ithuĩ tũrĩ arũmĩrĩri a mũthamaki. Yesu nĩ mũthamaki, na ithuĩ twĩ ciana ciake. Hizo ni nyimbo za miaka ya 80s zamani huko. Angalia hapo, enda Revelation 19 verse 16. Revelation ama verse 13, ati agoka ehumbĩte nguo ya thakame. This is Jesus. Hizi maujumbe hata kama naongea pole pole, they are full of power. Sema amen. They can deliver you from bondage of other kingdom. Revelation chapter 19. He is dressed in a robe dipped in, and his name is the word of oh, ni Jesu. Enda hapo verse 14. Hata kama nitaweka hii foundation tuombe. The armies of heaven were following him, riding on white horses and dressed in fine linen, white and clean. Kile kinafanyanga atatufundisha watu tusifanye dhambi ni kwa sababu sisi ni watoto wa huyu. Nimuona ekirite kanjũ njerũ, amefuatwa na wafuasi wamevaa nguo za linen za white na ni safi. Sijui kuna white mara kama tatu, lakini kuna white moja sijui inaitwa jina gani. Itakuwa ile white ile ya maziwa, ile white. Kuna white cream white bla bla, lakini kuna white ingine ya maziwa. Hii ndio mwana-kondoo na wafuasi wake. In the spiritual realm tuoneka twikirite kanjũ njerũ, tukihenia ta riũa, tumĩte mũthamaki witũ thutha. Glory to Jesus. Na kuna wimbo ya inasemanga ya kwamba ehumbĩte nguo ĩ thakame yothe ya ũthaitha Ngai. Okay. Verse 13. Ati hebu rudi verse 13. Lakini tuone Yesu. Maana huyu ndiye mfalme wetu. Na ukimuelewa vizuri vita zako zinakuwa rahisi. Huwezi kuwa uko ndani ya Yesu upigwe. Si Biblia inasema wamepigana na mwana-kondoo, lakini amefanya nini? Ameshinda. Hamwe na arũmĩrĩri ake. Niĩ ndũngĩhũra. You cannot win this battle. I know. Kuna wimbo nilisikia juzi ya Mukuhi. Imesema riga atiriri ndikano muruone. Wale wananipangia mambo kwa giza, muelewe hivi, mpaka mwenye giza ni rafiki yangu, na hakuna siri ananiaka kosa kuniambia. Ah, mwathani aroke gatho. Ni kama imani, mnashika vile nasema, mwenye giza ni rafiki, hata kama mnapangia kwa giza, mwene ndumio mwehithite ni my friend. Si tuanzie mwaka na gia ya Bwana. Uga yemeni, sema hata wakijificha kwa giza, mwenye giza Ni rafiki yangu. Na ndari ũndũ ahithaga. Hawezi akanificha kitu. Hata niambia wanamejificha na hapo. Si huyu ndiye Tito nawahubiria huyu. He is dressed in a robe dipped in blood. Amejificha kanzu imewekwa kwa damu. And his name is the word of God. This is Jesus. Hallelujah. Verse 14. And the armies of heaven were following me, riding on white. Do you know, ukienda kwa kule kwa royal kingdoms, a royal kingdom, munielewe vizuri. A royal kingdom, sema royal kingdom. Kama ile ya kina queen na kings. Ni kitu gani utaona huko ndani kitakuonyesha huko ni kwa queen? A white. Andũ acio marutĩte ũhoro rĩandĩko-inĩ. Sasa ukiona hata ninatembea hapa nimekalia farasi mweupe. Maana Biblia inasema we are seated together with my Lord in the. Mimi siko tu hapa. Sema tuko hapa. Sasa hizo vitu nilikwambia za mwanzo za mambo makubwa. Kubali tunaweza fanya mambo makubwa. Uga amen. Sema amen. We can do it. Maybe nasema following, riding on white and dressed in fine linen, white and clean. Verse 15. Out of his mouth comes a sharp with which to strike down the nations. He ruled them with an iron scepter. He treads the winepress of the fury of the wrath of God Almighty. Yaani mdomo yake imechomoka nini? Kuna ibo ilikuwa inaibwa hivyo zamani. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩo na rũhiũ rume. Hivyo ndivyo inafaa kuwa unamuona hivyo ukilala usiku. Unamwambia Jehova ndathiĩ gũkoma. Wacha farasi walale wakinizunguka hapa. Haleluya. Uga imeni. Sasa verse 16 tujione. Verse 16 nasema namna gani? On his robe and on his thigh he has this name written, King of. Andĩkĩtwo kĩero. Mũthamaki wa thamaki. King of kings and the Lord of lords. Na huyo ndiye nimesimama hapa kuwakilisha. Tena ukuja kuniambia sijui kuna devil worshiper na hapa, wakutane. Wakutane katika jina la Yesu. Biblia inasema you err because you don't know the scriptures. Huh? Mnapotea maana hamjui nini? On his robe, on his robe, on his robe and on his thigh he hath ameandikwa kwa paja na kwa kanzu yake. Sisi siku moja ufunuliwe tumuone. Na hari muthenya, kwe muthenya itakarigane. Mimi kile naomba ni ya kwamba let salvation be real. Ukienda kazini asubuhi mapema, omba hiyo maombi. Nimeamuka leo with the covering of the King of Kings, aliyevaa vazi limeingizwa ndani ya damu na amenizunguka na maserafi na makerabi wanaotembea juu ya farasi mweupe. Sema amen. Kata hakuna ufalme hauna hizo farasi. Na wataka nikwambie kama huna habari leo, hiyo farasi iko expensive kuliko V8. Hiyo farasi, simutafute muone bei hiyo farasi ya Queen ni ya pesa ngapi? Baradhi ya Queen, farasi ya Queen. Do you know hata leo hawabebangwi na magari sana. Huwa akienda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uga imeni. Na hao watu wote hao unasikia hao ndio walituletea Injili. Walikuwa wamesoma Biblia na wakasema kama tutatawala dunia, we shall rule together with Jesus. Na we are his royal priesthood. Sasa namba 3, Yesu alihubiri nini? His kings and royal priesthood. His kings and royal priesthood. Sema royal priesthood. Si useme na lugha ya Kikwene, sema royal priesthood.
Hata kama unasikia ni kama ujumbe huu unaboeka, hapa ndipo kuna boga. Ujumbe kama ndio uko na gitoero. Ngima nĩ njũĩ nĩ mũrugĩte. Sema mimi napenda, mimi nitahubiri hapa, hata Amerika nitahubirisha hii. Unajua wapendwa, tutigo tuhunjagia ũhoro wa ng'aragu na kũrarĩra. Sema amen. Hiyo tutakuja na wakati mwingine, lakini nataka nikufundishe ukweli wa scripture. Utaona mashida hakuna. Sema amen. In the book of number 3, Jesus preached about his kings and his royal priests. Revelation chapter 1 verse 6. Aliwahubiri. Revelation chapter 1. Bible inasema now we have come. Unapofanya maombi, fanya na hii mambo ninakufundisha. Unasema mimi sio tu, mimi sio, niĩ ndiĩtagwo Rokong'o. I know myself. Awe jina kwa sio jina tu yako najua. Mwambie anza kujielewa vizuri. Mimi naangaliaga maisha yangu najiuliza, surely kama ni uwezo wa nyama na damu, sasa mimi ningekuwa wapi? Mbali sana. Igerea muguka Karioko. Shaitani ashindwe. Nikiwa kamutu hapo hakana sura, kamutu kagumu. Unaona guo ngiri kamundu komu kanini gatari na kuria kahunyuku. Hata jana nilikuwa nimelalia kwa gari yangu hapo Jogoo Road. Kakuja kamutu na muguka. Kame kabaya kanakaa kamuizi. Roho akaniambia nilikuokoa kwa hii maisha. Nikakaita. Waka naitwa G Mutembei, sijui kalikuwa kamkamba. Nikaongea nako. Kuna mahali nikaambia, najua hata sisi tulikuwa hatujaokoka. Tuliokoka Yesu. Ah, paka mna drive. Akatoa muguka. Mako watu wanashindwa, pastor niki mara na kamundu kale. Sasa ni nini? Kichapo ya mbwa. Ndio ni kamwizi sasa kamechapwa kame miguu na kalifurahi. Paka hiyo muguka akakurudisha kaliweka kwa mfuko. Nikauliza halafu nitafinya masaa ingine. Sababu lazima ukiwa wa ufalme ukuwe na empathy. You have mercy. Nikakanulia maembe. Kakaanza kukula hapo tu. Nikaona kabia Ngai. Tiganewe Ngai, tiganewe Ngai. Unaanza kuwa ili usiangalie mashida, uone relationship, uone the mercies of God. Hamungekuwa na pastor. In fact jana nimeenda nikaambiwa fulani amekufa, fulani amekufa, na wote wamekufa na ulevi, bla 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 bla. Hata ule kijana alikuwa ameniletea muganga. Na kwa nikarakuire ni kunywa. Sasa angalia, na nilikuwa nikamwambia juzi nduhonoke. Ndamuthaitha ukiamuka kuomba obaga na hizi vitu 1 2 3. And has made us to be kingdom and the priest to serve his God and Father. To him be glory and power forever. Unasema amina. Unachomoka hiyo nyumba kama risasi. Unasema sasa kujeni, hata kama mko na guruneti. I am called to serve the King of Kings. Sema amen.